TV. Furaha Kiganjani.
Mgombea wa nafasi ya rais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi amezungumza na makundi ya umoja wa vijana wa makundi mbalimbali wa vyuo na vyuo vikuu vya Chama cha Mapinduzi UVCCM, mkutano uliofanyika Chuo cha Vijana wa CCM Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja. Dr. Mwinyi amesema kundi la vijana lina umuhimu mkubwa wa kufanya maamuzi, huku akiwaahidi vijana hao nafasi zaidi za uongozi katika awamu ijayo.
Lakini nataka niwaahidi vijana kwamba kwa awamu ijayo kipaumbele namba moja itakuwa ni kutengeneza ajira 350,000. Na mimi CCM oyee, nataka nikuahidini vijana kwamba safari hii tutavuka lengo. Kwa nini nasema tutavuka lengo? Kwa sababu nimeona changamoto ya ajira ni changamoto kubwa. Nitahakikisha tunaacha mengine, lakini vijana wapate ajira. Kwenye sekta ya elimu, vijana mliopo hapa nataka mtambue kwamba serikali ya awamu ya 8 ilipoingia madarakani, bajeti ya sekta ya elimu ilikuwa bilioni 80. Leo tunapozungumza, bajeti ya Wizara ya Elimu ni bilioni 864. Kwa hivyo tumetoa kipaumbele cha kwanza katika sekta zote. Kipaumbele cha kwanza ni elimu, kwa sababu tunataka vijana wetu katika nchi hii waelimike. Ndugu zangu, bajeti ya mikopo ya elimu ya juu tumeitoa bilioni 13 hadi mwaka huu bilioni 37. Na ndio maana vijana wanaopata mikopo wametoka 8,000 hadi 20,000. Fursa inayotakiwa na vijana eneo la tatu ni uongozi. Sasa napenda kusema kwamba awamu hii tunaomaliza, kuna vijana niliwapa fursa ya uongozi, hawakuniangusha, wamefanya kazi nzuri. Ahadi yangu kwa vijana ni kwamba awamu ijayo, Mwenyezi Mungu akituweka madarakani, nitawachagua vijana wengi zaidi katika ngazi mbalimbali. Nazungumzia uwaziri, nazungumzia unaibu waziri, nazungumzia ukatibu wakuu, nazungumzia wakurugenzi, nazungumzia wakuu wa mikoa, nazungumzia wakuu wa wilaya. Alimradi ngazi zote za uongozi tutaweka vijana.
Hapa naibu katibu wa kundi hilo la vijana akawa na haya ya kueleza.
Tunayo furaha kukufahamisha kwamba vijana hawa waliokuwepo mbele yako na wengine ambao hawapo hapa wako tayari kwa ajili ya kufanyia kazi na kutafutia kura katika siku ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025.
Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Saidi Dimwa naye akasema,
Wizara ya Elimu kwa miaka yote ambayo wameingia, lakini umeongeza na bajeti ya mikopo ya elimu ya juu, lakini kubwa zaidi umeongeza mikopo hata diploma sasa wanaweza kulipiwa. Kubwa zaidi.
Ukiruhusu pamoja na skuli zote walizojenga, kuruhusu sasa wanafunzi waingie chuoni kwa uhakika.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.